Imepita tangu ulipotambulika UKIMWI hapa nchini, huku waliokumbwa na ugonjwa huo wakiuona wakati huu ni bora zaidi kuliko walikotoka.
Huduma bora na rafiki, ustawi wa kiuchumi na kijamii pia kwa watu wote tunaoishi na VVU na UKIMWI. Tumepitia madhira mengi ikiwa ni pamoja na unyanyapaa na ubaguzi uliokithiri kwa VVU.
Kuwepo kwa mazingira hayo rafiki, serikali inasema si kwa bahati mbaya, hivyo yahimiza matumizi sahihi ya dawa za kufubaza VVU.
Kuzingatia matumizi sahihi na endelevu ya dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI ili kuweza kujilinda lakini pia kuwalinda wenzetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jarada la kimataifa la afya la Lancet limethibitisha pasi na shaka kama tutatumia vizuri ARV, hata ile riski ya kumwambukiza mtu mwingine inapungua kwa asilimia 70 kwenda juu.
Mkutano huu wa kitaifa wa NACOPHA umehudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye yeye ametaka nguvu ya wadau maradufu katika kukabiliana na vitendo vya unyanyapaa.
Pamoja na tafiti zetu kuonyesha kupungua kwa unyanyapaa na ubaguzi dhidi ya VVU nchini, bado matendo ya unyanyapaa na ubaguzi na ukatili wa kijinsia yanaendelea kuwa kikwazo katika kuzifikia na kuzitumia huduma za VVU hasa kwenye jamii, kwenye maeneo yetu ya shule, vyuoni na mahali pa kazi. Ili kukabiliana na changamoto hizo, ni vema tukaendelea kushirikiana katika kuelimisha jamii yetu, hususani kwa kutoa elimu shuleni, ofisini na katika jamii kwa ujumla wake.
Baraza la Taifa la Watu Wanaoishi na VVU Tanzania NACOPHA mwaka huu limetimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, huku likitajwa kuchochea harakati za serikali za kupambana na ugonjwa wa UKIMWI. Ahmad Ali, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.